Sisi wengine wacha tungoje 2027, si ndio?
Kasongo, Zakayo, sijui.
Na tunataka hata katika bunge kiongozi ya upinzani asikuwe mtu ya ODM.
Mambo ya broad based government, kushukuru kuleta kila mtu pamoja.
Unajua kuna watu hawa hawa wa uchochezi
ODM kaa ndani huko. Makosa kama itafanyika tutakutana 2027 mjibu pia nyinyi.
As the people of Kenya, we will not allow you to divide the people.
Na pia viongozi, mimi nataka muwe candidly clear vile sisi tulivyokuwa tunaongea.
Na hii taifa la Kenya kwa sasa mambo mabaya inafanyika, siasa imechanganyikiwa.
Ambao hawataki tuseme mambo ya maendeleo kwa sababu wanataka kuendelea na uchochezi.
Wasitumie mtandao vibaya. Nchi zingine mambo ya social media imepigwa marufuku, haiko kabisa.
I took a firm decision. I said that we must stop.
Juzi kuna vijana walifanya maandamano, wakafanya maandamano, tukaona ODM imeingia ndani ya serikali.
Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye.
Nchi zingine hazina hii nafasi, mnasema we have a constitutional right.
I took that firm position and I did not just say it, I took steps.
Sisi tunaomba ndugu zetu wa ODM, tunawaomba watoto wa ODM, mumekaribishwa kuingia kwa serikali, mumeingia kwa serikali, ingia kwa hiyo serikali na mikono miguu miwili. Wacha kuweka mguu mmoja kwa upinzani, ingine ndani ya serikali. Mambo haifanywi namna hiyo. Huwezi kuwa ndani ya serikali na ukuwe kiongozi ya upinzani, haiwezekani.
Wakati wetu tulipokuwa na serikali yetu ya KANU siku hizo za zamani, mtu akileta kichwa mwambie wewe nyamaza, wewe ni mtu mmoja, huwezi kufanya watu wengine wapate shida.
Kwa sababu wanataka kuendelea tu kusema hakuna kazi inaendelea Kenya, hakuna kitu, fitina tu, oh story.
Hapana kwenda kujificha huko, itafika 2027 mnaanza kusema oh, tujaribu kusaidia Ruto ikakuwa ngumu nini nini, mnatoroka na kurudi pande hii.
Sisi tuko na record, mimi nafanya na vyama vingi vya duniani.
Hatutakaribisha nyinyi.
Kuna watu wanajiabduct
Na fitina na uongo
ili wapate pesa kutoka kwa Amnesty International and other organizations that support civil society.
Huyu sio mzee wa kusimama mbele ya halaiki ya wananchi kuongea uongo, ati aseme kuna watu wanajiabduct.
For a leader to stand here and tell you kwamba people are abducting themselves and they're killing themselves, I think it's unfortunate. It's not for these hallowed grounds. Our children are getting lost, they're being abducted, wengine wanauawa.
And it is not to say, Your Excellency, there are no abductions.
Great friend of mine, anaitwa Kanja, a professional policeman if there ever was one. I was asking him and telling him that if you tell Kenyans that you don't know who is abducting,
Abductions are there. Governor Natembeya, if you know the people abducting people, you are an officer wa ngao.
Our young people, and some of them have disappeared for weeks and we don't know what has happened to them. And the person who is the face of security in this republic, you are telling us that you do not know who is doing this. It's very scary.
Wewe umekuwa ni regional commissioner, peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu.
Because as a person, some background in security, if you do not know what is eating you in terms of security, those guys will one day abducted the Inspector General of Police. What about the because you don't know those people?
Lakini usije kukemea mzee Atwoli hapa sababu amesema na ni kweli.
And the day the IG of police will be abducted, I think that will be the end of Kenya. So I'm just asking these good guys to take these matters more seriously.
Mzee Atwoli hapa ni mzee. Papa Atwoli ni mzee, he's an elder in this region.
Sasa yeye ndio kiongozi wa incitements. Your Excellency, even the abductions.
Ile ya Zakayo pia si mbaya, kwa sababu kusanya ushuru ya kupeleka Kenya mbele, hiyo ni sawa.
We should not cover up the basic truth. Hata rais mwenyewe umesema kwamba utasimamisha hii maneno.
Tunataka mambo ya abduction ifanye nini? Ikwishe. Ikwishe tu. Because this Kenya is enough for us.
Huko Nairobi iko kijana amejificha. Wakati DCI amesema ako wanted, akajitokeza sasa akasema huu nitajipeleka na mawakili kwa DCI.
Hatutakaribisha nyinyi. Kaa huko na mfanyie Wakenya kazi ama namna gani?
Anajificha ili aseme ameabductiwa.
Alafu wakati mambo yanakuwa kaladi mnatoroka, kaa huko. Tumeelewana watu wetu? Wakae huko, sisi tukae pande nyingine ya upinzani ama namna gani?
Na mzee Atwoli ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana. Kwa hayo mengi, poleni sana. Munisamehe kidogo sababu saa ingine huko kwetu tunasemanga mshale ya usiku hurudishwa usiku. Ukileta siasa kwa hafla ya mazishi tutakujibu hapa hapa.
Watoto wanatukana watu kwa mitandao. Hata mimi nikifungua my WhatsApp, my groups ambayo niko pale, for every 2 comments, every 10 comments, 8 of them ni matusi. Wanatukana vibaya sana.
Kwenda katafute huyo mtu tulifurusha, mfanye siasa ya kugawa watu, siasa ya uchochezi, lakini mtafute nchi nyingine. Not this country. We are together as one people, one nation, under one flag, under one president, one speaker, and we are all united.
That one needs to change. But if it can't change, people should not be killed because of that. Ama kuwa abducted because of that. Hapana, it's not enough.
I want to ask you, Governor Natembeya, you were a regional commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted, and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa regional commissioner Rift Valley.
Kaa wapi? Huwezi kuwa ati usiku wewe unakula na wale, si ndio? Alafu mchana wakati tunalia njaa unalia na sisi. Ai, biashara hiyo. Hiyo biashara tumesema nini? Inaitwa politics of dishonesty ambayo sisi hatutaki. Kama mmefanya kura UDA imeshinda, wacha UDA pambane na serikali, si ndio? Ukiingia huko, kaa huko.
Sababu siasa mnazofanya, Governor Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo ya uchochezi, hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Tuambiane ukweli, tusiambiane? Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto.